Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni, Waziri wetu wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa IGP Wambura, vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, makamanda wote ambao mko hapa, Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyotujalia afya njema na aliyekujalia wewe pamoja na msafara wako kufika salama mkoani kwetu Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama mkoani ni nzuri sana. Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa mwanana, mkoa mzuri, wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao za maendeleo kama kawaida. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kupitia kikao hiki kikubwa sana tangu uliponiapisha na kuja kuanza kazi Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa imani yako kwangu ya kuniteua mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Naomba nikuthibitishie kupitia kikao hiki nitafanya kazi zangu kwa weledi mkubwa, kwa juhudi kubwa, kwa maarifa nilionayo na akili zangu alizonijalia Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi katika kipindi chote ambacho nitakuwa mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, bendi yetu hapa imeimba wimbo mzuri sana. Imesema, Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini mimi niseme kwa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, umetufanyia mambo makubwa sana sana. Mheshimiwa Rais, niseme tu kidogo kwenye bajeti ambayo waheshimiwa wabunge wametupitishia ambayo tumeianza mwezi wa 7, mkoa wa Kilimanjaro umepitishiwa bajeti ya bilioni 350. Kati ya fedha hizo bilioni 78 ni fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, haijapata kutokea. Na sisi tumekubaliana kwenye mkoa wetu kwamba kila tunapokwenda kwenye mikutano, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji na viongozi wote, twende tukakusemee Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ndio umeleta fedha. Kwa hiyo hakuna haja ya mimi mkuu wa mkoa kwenda kule kusema mimi nimefanya hiki. Hapana, tumekubaliana, twendeni tukaseme Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katuletea fedha hizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi ndio wa kukusemea na tumekubaliana tutafanya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, juzi tulikuwa na zoezi kubwa sana la sensa ya watu na makazi. Mkoa wetu umefanya kazi nzuri sana na tunaendelea Mheshimiwa Rais. Mpaka jana tumesha hesabu kaya 441,000, sawa sawa na asilimia 101.5. Lakini kazi inaendelea kwa sababu tumeongezewa siku kwa ajili ya majengo, na kwa wananchi ambao wamebaki tutahakikisha nao wote wanahesabiwa. Mheshimiwa Rais, jambo lingine kubwa kwenye mkoa wetu, tunaendelea na uhamasishaji mkubwa sana wa chanjo za Uviko 19. Mheshimiwa Rais, mwezi wa 6 mwaka huu mkoa ulikuwa na asilimia 11 tu Nukta tano ya wananchi waliochanja. Lengo ni kuchanja wananchi milioni moja laki moja na arobaini na tisa. Lakini naomba nikuambie na nafurahi kukuambia Mheshimiwa Rais kwamba mpaka juzi Jumapili tumeshachanja wananchi laki tisa arobaini na mbili elfu sawa sawa na asilimia 75.6. Tumetoka kwenye asilimia 11 tumekwenda kwenye asilimia 75.6. Mheshimiwa Rais, tumeelezana kwamba jambo hili ni muhimu sana, na wewe mwenyewe ulikuwa unalizungumza vizuri na unaendelea kulizungumza. Kwa hiyo wananchi wetu wajitokeze ili waweze kupata chanjo. Chanjo ni salama, chanjo ni bure. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe sana Kilimanjaro. Tunakusubiri. Leo umekuja kwa kazi maalum kwa ajili ya kikao hiki muhimu, lakini matumaini yetu sisi wana Kilimanjaro sasa utapanga ziara rasmi ya kuja kutembelea mkoa wetu na kuona maendeleo tunayofanya ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana, tunaomba makofi mengi sana kwa mkoa.